I felt good and I glorified God because si haikukuwa ni kazi yangu kuchaguliwa hivyo, bali ni Mungu alihusika. Na tena nikajiona kwamba si mimi tu, bali nilifanya pamoja na wenzangu, vile nimesema kwamba haikukuwa kazi yangu peke yangu, ni kupokezana vijiti. Tulishikamana na tukasonga na injili ya amani, na ndiposa ikawa vile ilivyo. Pengine kwa nguvu yangu na uwezo wangu peke yangu singefikia umbali nimefika. Jina langu ni Fleria Mtenyo Mukhula, nikiwa mke wa Mzee Geoffrey MT Mukhula. Tunakaa katika kijiji hiki ambacho kinaitwa Sinoko Village, chini ya Township Sub-Location, Township Location, Bungoma South Sub-County. Ninapo jua vizuri sana, nilianza nikiwa mtoto mdogo katika familia yetu hata kabla sijapata ndoa yangu. Na ilikuwa wakati mwingi babangu alikuwa mkali sana, na akawa wakati mwingi ni kama alikuwa anadhulumu my brothers. Na nikawa na hisia ya kutokubaliana na yeye, na nikaanza kiupole kwa unyenyekevu, nikiwa namkosoa kwa upole. For example, akiwa pengine anakuwa mkali sana kwa my brother na ninajua sio wao wamekosea, ningelimwendea na hata nipike makoti karibu naye na nimwambie, baba, ulifanya hivi ama ulisema hivi na vile, lakini haikukuwa hivyo. And he used to listen. Alikuwa ananisikiza na akiniunga mkono, na nikaona mwito wangu ulianza wakati ule nikiwa mtoto mdogo. Hata wakati mwingine alikuwa akidhulumu mama yangu, kwa unyenyekevu ningelienda na nimwambie, baba, hata ingawa umesema hii na ile, wakati hii ilikuwa inatendeka, hata mama hakukuwa, bali alikuwa anashughulikia familia yake mahali fulani, ndiposa neno kama hili likatendeka, haswa ulinzi wa mifugo kwa boma. Sometimes singefuka siende sile mimea, na akitoka penye ametoka angelikuwa mkali sana kwa mama yangu, na nikijua mama yangu hakukuwa karibu, pengine alikuwa ameenda kutushughulikia tukiwa pengine tumeenda shuleni. Na hapo niliendelea kumkosoa kwa njia ya upole, ya upendo, hata na kumwelekeza nikiwa umri ule mdogo, na tulielewana na tukawa marafiki sana. Kwa lolote lile ningelimwambia angelisikiza na kutenda. Kiserikali walikuwa wanatafuta watu wa kusimama katika pengo la kueneza injili ya amani, na ikawa watu wachaguliwe kutoka grassroots, kwa sub-location, location, division, mpaka ikawa tukafikia district. Na hiyo ilikuwa ni namna ya kupiga kura. Na katika hiyo hali nilipokuwa pia nikawa napigiwa kura, na hapo hivyo sikutaka cheo cha location ama sub-location. Hapo nilikuwa napita kama delegate so that mwishowe nipate nafasi mzuri ambapo nitaweza kupata platform mzuri ya kuhubiria watu injili. And not only there, even in the church, nikiwa pastor wa kina mama katika kitengo cha quarterly meeting katika Friends Church Quakers. Tunasaidiana na hiyo jamii pengine kuleta suluhu katika mambo hiyo. Kwa hivyo mambo ya dhuluma kwa kina mama bado iko, ingawa sasa tunapoendelea kuhubiri na unakuta wengi wanaelewa na inaendelea kushuka. Na hatuhubirii akina mama peke yake, kwa maana ukiona dhuluma ya kina mama mpaka kuna watu wawili tofauti, pengine huyu mume na huyu mke. So tunaongelea watu wawili na tunawaongelesha kwa njia ya upole, ya unyenyekevu, mpaka waone umuhimu wa kurekebisha ama kurekebika na wakaweze kuenenda jinsi hata mapenzi ya Mungu yalivyo, kwa maana Mungu ni wa upendo na Mungu ni wa amani. Katika mikutano zetu ama kamati za TPCs, Wamama wengi hawakuwa wanahusishwa, na hata wakiwa wakati mwingi walikuwa sasa ni kama members tu, na mwenye amepewa labda leadership in it ikawa ni kwamba anakuwa kama vice ama treasurer, na huyu treasurer ni China tu, lakini hakuna finances zozote anapata pengine kuwekea kikundi. So nilipoona kwamba wamama hawajahusishwa vilivyo katika TPCs, ndiposa nikawa ninaomba, nikawa wa kuomba Mwenyezi Mungu anifunulie, na mwisho ikawa nianzishe hiki kikundi cha Bungoma County Women Peace Network. Tukiwa unajua kitu unaanza nayo kama maono yako, you reach out kwa wengine, na katika ku reach out kwa wengine ikawa nikapata wamama kutoka every sub county wawili wawili wawili, na pale tukawa wamama 22. Hawa 22 baadaye sasa tukaona now that tumepata kila mwakilishi kutoka kwa every sub county. Sasa tuka enenda kindani sasa kuform another group, one name of the very other group, kwamba every sub county like Webuye West tukawa na wamama 15 pale, like Bungoma, that's Kabuchai, tukawa na wamama 15, and in every other sub county within Bungoma County tukawa tume fikia wamama hawa 15 kuform a group in their own sub county to run this issue of peace building within their sub county. In total, sasa wa kwanza tulipokuwa 22 na tukaongeza nao 15 times the 11 sub counties, you can calculate, then tukawa tunaenda hivyo. Na zaidi ya hapo hatukusimamia kwa sub county, tuli roll down kwa locations also to form the number 15, kuendeleza sasa injili ya amani kule mashinani. Kazi ya timu yangu ama timu yetu ya kina mama katika kitengo cha amani ama Women Peace and Security, kazi yao sana sana ni kuhakikisha kuna amani kuanzia kwa maboma zao, kwa majirani, ndiposa wakatoka kwenda nje kwa larger community. Na sana sana tunapata mwito ya kwamba mahali fulani kuna issue fulani, na tunajipanga tunafikia hiyo jamii ama hiyo community, tunazungumza kinagaubaga kuhusu amani, na wanaweza kuja kuelewa kwamba maana ya amani katika nyumba zetu, katika community yetu ni nini, na mara mingi huwa at least inakuwa na positive impact whereby sahi hatupati ripoti nyingi nyingi kwamba kimbia pale kimbia pale kwa ajili ya hayo, kwa sababu popote tunakoenda tunaeneza hiyo injili, watu wanaelewa, wanashikilia na kuiendeleza. So penye timu yetu haiko, kuna timu ya sub county, kuna timu ya location up to the sub location. Number one, kuna hii pillar Kenya National Action Plan ambapo kuna pillar nne. Kuna participation where now we participate in preaching peace to our people, na katika hiyo hali kuna promotion in it whereby after kuwaeleza na kuwafunza mambo ya amani, unakuta our promotion is to see to it that actually sasa pale sasa tumewekeza msingi wa amani, na unakuta wanaendelea na we empower them also to participate in peace building. Number two, kuna prevention. Na katika hali ya prevention tunajaribu kuhakikisha ya kwamba mambo kama hayo tukishajua misingi yao tunakinga isije Jirudilie tena katika hizo jamii ama katika hizo familia ambao tumeweza kutembea na kuwajenga katika mwamba wa amani. Kuna mambo ya la mwisho vile umeuliza tunafanyaje kwa hawa GPC if they are found. Tuna kitengo cha nne ama pillar ya nne katika National Action Plan ambapo kuna relief and recovery, whereby ikiwa imekuwa ngumu, we have referrals, we have safe places where we have at least to refer them to so that waweze kukaa pale, hata wanaweza kuwa counseled na mwishowe wakapata amani na wakarudiliana na mambo ya maisha yao yakaweza kuendelea. Sana sana in Bungoma we have some specific places ambapo tumekuwa na hizo conflicts before, during and after election. Si sawa? Na mara mingi ikawa ni upande wa Mount Elgon, ikitembea namna hivyo. Upande mwingine tukawa na kama Khasoko, vile vile tulikuwa na shida kama hizo. But to prove to you beyond doubt ni kwamba tangu tuanze kazi yetu ya amani, haswa kina mama, you find that like last election, hata kama nyinyi news reporter, you bear witness ya kwamba hatukukua na vita ama hatukukuwa the hot spot as even the entire national knew kwamba Bungoma is always a hot spot just because of kazi ya kina mama. I say so because akina mama, they know which button to press to bring peace even in their own houses. Na ukiona imesiti vile ilikuwa imesiti, it was on the ilikuwa kwa msingi wa negative ethnicity, whereby ile kupakuana ikawa hawa ni kabila fulani, hawa ni kabila fulani, lakini as we speak today hiyo maneno hayako jinsi mlivyokuwa mnayasikia hapo awali. Haswa hii tuzo is an HSC Head of State Commendation, na si kitu ya kuokota kwa njia, mpaka uwe umefanya kazi and you are recognized by the community penye umefanya kazi, even by the leaders of the very community, ndiposa sasa hata jina lako likapendekezwa na wakaenda kindani kutafuta ukweli wa mambo kulingana na kazi ambayo umefanya, ndiposa pengine ukafikiwa jinsi nilivyofikiwa. Hii iko katika kitengo ya Women Peace and Security, jinsi mlivyokuwa mmeniulizia hapa awali, ni nini mlifanya ndiposa ikawa hivyo. So katika hali ya kutembea polepole kufikiana na it's like passing hiyo njia, hiyo mbio za kupokezana vijiti. Nina ujumbe, nakupa wewe ujumbe, wewe nao unapatia ule mwingine ujumbe, na ujumbe ulio mzuri, mpaka mwishowe ika bring that change and we realize a very peaceful before, during and after election. Nilituzwa 2022 20th October nikiwa Uhuru Park. Kwa hivyo nilituzwa na our Honorable President William Samoei Ruto tukiwa Uhuru Park. I felt good and I glorified God because si haikukuwa ni kazi yangu kuchaguliwa hivyo, bali ni Mungu alihusika. Na tena nikajiona kwamba si mimi tu, bali nilifanya pamoja na wenzangu, vile nimesema kwamba haikukuwa kazi yangu peke yangu, ni kupokezana vijiti. Tulishikamana na tukasonga na injili ya amani, na ndiposa ikawa vile ilivyo. Pengine kwa nguvu yangu na uwezo wangu peke yangu singefikia umbali nimefika. But unapowaona hapa hivi pamoja na wale wengine ambao wako kule nje, pamoja na administration like our county commissioner who retired, Samuel. Tulisaidiana na aliniempower hata mpaka na kunipa barua kwamba ukienda mahali usiongee tu, bali uwe unawaonyesha hii barua kwamba wewe ni mtu halali na timu yako ni watu halali wa kutoka na wafikie watu Wapeane injili ya amani. Kama mhubiri nitawaambia katika kitabu cha James inaulizwa kwa nini watu hupigana, na ni kwa sababu ya tamaa ya mioyo yao. So ikawa mara mingi unakuta watu wana tamaa, wanajitakia sana mpaka ikawa sioni kama huyu anatakana apewe, iwe ni mimi. Sioni huyu anatakana apate, bali ni mimi. Sioni kama ni huyu anatakana awe leader katika mahali fulani, kawa ni mimi. Na unakuta katika hali ya kisiasa hivyo unakuta watu wanapigania na wakati mwingine vile niligusia mambo ya negative ethnicity katika like in Bungoma, tuna kabila nyingi zinazoishi katika Bungoma County. If I'm not wrong, I can say the 42 plus tribes in Kenya live in Bungoma. And you find some are termed to be the minority, while wengine wako majority. So you find that the majority feel that like everything is theirs. And the minority also feel that they have to get the share. And by so doing, you find sasa hizo wrangles zinakuwa na mpaka. So kupigania mali, that is sharing of resources, unakuta inafanya watu wengi pia wanapigana. Mambo ya poverty iko to a certain level that inafanya hata tunakuwa na watoto wanaiba sana, na katika hali ya kuiba unakuta kupigana kuko, na katika hali ya kupigana kukoseshwa kwa amani pia kunakuwa kuko. And that is our area where we feel kwamba tukaweze kuwafikia, tuwaelekeze, kama wana shida lolote tusemezane, tukosoane kwa njia ya upole na tuone kwamba tunaishi na tunaishi kwa njia ya amani. Na tumefika umbali, tumefika kwa minajili ya hayo mafunzo tunafunzwa. Na wakati mwingi hata kama ni mimi nimetumwa mahali nihudhurie masomo fulani ama mafunzo fulani kuhusu mambo ya amani, kuhusu mambo ya security na kadhalika, when I come back mpaka niwe na mkutano kiasi na tuweze kusemezana ili nao pia wabebe the very same powerful information wapelekee wale wengine. Tunafundishwa mambo ya amani, namna ya kuishi kwa njia ya amani katika jamii yako, majirani na hata nchi kijumla. Na wahusika, baadhi ya wahusika wamekuwa jamii thabiti tulianza na wao. CJPC hiyo ilikuwa inasimamiwa na Catholic, waliweza kutuletea hayo mafunzo. Tulipoendelea mbele, kuna Rural Women Peace Link wameingia ndani. Sasa tuna UN Women ambao waliweza kutuempower sana hata nikafikia umbali nimefikia, haswa vile mlikuwa mnaniuliza ya kwamba mmoja aliniuliza New York City unaenda kufanya nini? It is through UN Women that have reached or my photos zina trend katika Nigeria, katika New York City and the other parts of the world kuhusu mambo ya amani ambao vile huwa naiendeleza katika kaunti yangu and beyond. Katika hali ya mafunzo yangu na ushuhuda nilivyokuwa napeana na kazi yenye nilikuwa nafanya na ikajulikana na wengi, ndiposa nikafikia umbali nimefika, nikahojiwa na one of the UN man, that is Luke from UN Women, na nikahojiwa kwenye upana pia, alafu baadaye ikawa picha zangu zikawa zimesambazwa mpaka kule, na ikawa sasa nikaahidiwa kwamba nitaenda na nikaweze kupeana ushuhuda na kazi ambayo tunafanya na ni nini haswa. Like for example, timu yangu, group yangu haijawahi fundiwa na kikundi chochote kile, be it the government or any other NGOs above us.
So ni kujitoa kwa kikundi changu nami kueneza injili ya amani jinsi tulivyofanya, ndio ilikuza wengi na hata ikakuza na hawa wapendwa wa UN kwamba tumefanya kazi mzuri, kwa maana wengi wanategemea wapewe pengine funds ndipo waweze kuendeleza kitu fulani. But sisi we were total volunteers, and as the Bible says, blessed are those who go make peace. Therefore we banked on the verse kutoka kwa Biblia na tukatoka pasipo kupewa chochote na yeyote, na tukaweza kusonga umbali tulisonga. But ikawa my prayer kwamba siku ingine ikiwa wataweza kutunukiwa pengine funds mahali, they can do marvelous. Tunatamani tufikie ama tutembee na tuempower women in all corners of Bungoma County, but because of lack of funds you find hatujaweza kuenea sana sana pale mashinani, mbali na kuempower women from the other end wafikie pale mashinani. And fedha ndio imekuwa changamoto, kwa sababu huwezi toka hapa ukapeleka ujumbe kwa mfano kama Lwakhakha kwa mpaka ya Bungoma na Uganda ama Kenya na Uganda kama hauna hela. So tunajinyima mpaka tuna scratch tupate na tuweze kufika, na kama hapana tutumie wale wenzetu wenye wako karibu na Lwakhakha ama Emia in Mount Elgon ama mwisho wa Tongoreni ama mwisho wa Bumula Khasoko, waweze kupeana ule ujumbe mbali na ile tungelienda pengine wote. So changamoto iko hapo. To me personally, nimekuwa nikisapotiwa na mzee wangu sana sana. Hata nikikosa pengine nauli natakana niende kama ni Chwele ama niende wherever, alikuwa na amekuwa na bado ananisapoti nikiwa. But mara mingi hizo siko all over kwamba wengi wengi wazee wanatend kuwa na usemi zaidi, but it also depend on the approach of an individual woman to the spouse, kuona kwamba akitaka hii atasema nini. Lakini kijumla kama sisi Waafrika, mimi na wewe, unakuta wazee wana usemi and they tend to believe that they are the final people and their say, they tend to believe it is final. But nashukuru kwa maana ukiomba Mungu na Mungu naye atakuelekeza na utakuta tutaelewana. And this is why now today when you walk around even in Mount Elgon, sasa mpaka wamama pia wana usemi. For example, our deputy governor is a lady from Mount Elgon, where they used to believe that mwanamke hana usemi wowote mbele ya mwanamume. Na hata tungelikuwa na barasa jinsi tulivyo, singelikalia kiti kulingana na wao, ilikuwa nikae chini, ninyoroshe miguu hapo chini, na nikiwa na neno nitauliza mzee wangu akija nyumbani, hata ingawa tuko katika mkutano mmoja. But because of empowering them through these women you see here, these ladies, the administration, you find that kuna wamama wengi sasa ambao sasa kuna ma assistant chiefs, kuna ma chiefs, kuna madio, kuna hata ma TCCs wako, na ni kwa sababu ya kuchange ama kuelewa kwamba they also have the power to do 1, 2, 3. And as we believe that the negative culture tuachane nayo, lakini to focus on the positive culture, na unakuta tunakuwa jinsi tulivyo. Ujumbe kwa hao wanadada wenzangu ambao wanahisia kuingia haswa katika nafasi za leadership haswa kama politicians na mambo kama hayo, wasiogope, wasiogope, wawe na ujasiri na waiface squarely, na zaidi ya yote wawe wajipange mapema kuwa na uhusiano mwema na watu katika eneo lao, ndiposa wanapojitokeza waweze Waweze kumuona, jamii iweze kumuona kwamba anatosha, na zaidi ya yote awe a role model. Wakimuona wanaona yes, huyu she can, na katika hiyo hali atasonga. Like for example our sister Kawira ama somebody like that, ni watu waliomwambia na wakamsindikisha awe aende kuwa kama gavana. Mwenyewe alijiona hawezi, but waliona nini iko ndani mwake na wakamu support kufika pale. So kwa hivyo kitu cha kwanza jiamini mwenyewe, jithamini na hata amini wale una neighbor with, alafu usonge nje, lakini uoga watoe na yote yatawezekana Mungu akiwa mbele yetu.